Hallelujah.
Mungu wetu ni mwema na neema yake inatosha.
Our God is good, and that His grace is sufficient to us.
Leo ni siku ya kihistoria.
Today is a historic day.
Haya sio maneno ya kutia moyo, ni maneno ya imani.
We are not encouraging you, it's the words of faith.
Na maneno ya imani ni maneno ya uhakika.
And words of faith are words of assurance.
Hautakaa ukasahau ibada hii ya kuanza mwaka, kwa sababu inabadilisha historia ya maisha yako yote.
You'll never forget this service to change the history of your life.
Na miaka mingine yote utakayokuwa unaianza, hakuna mwaka utaanza tena kinyonge.
For the rest of the years, no year you'll begin weak.
Baada ya kuanza mwaka huu kwa nguvu kubwa, kila majira utaingia kwa nguvu kubwa.
After beginning this year with strength, you'll enter every season with great strength.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of the Lord Jesus Christ.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Kwa wote ambao wanatufuatilia, napenda wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao wafahamu kwamba kila kinachoendelea sasa ni cha kinabii, kimewekwa wakfu kwa ajili ya kugeuza, kubadilisha na kuhuisha maisha ya kila mmoja anayesikia sauti hii mahali popote pale alipo.
Anyone who is following us, I like those who are following us online, they should know that whatever is going on here, it is prophetic. It is dedicated to transform, change, and revive the life of everyone that hears this voice, wherever he is.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale ambao ni wageni, umefika, tumewalika, wamekuja kwa ajili ya mkesha,
Those who we have invited you for the overnight, I want to tell you, God is here.
nataka nikuambie Mungu yuko hapa. Mungu mwenye nguvu yuko hapa.
The great mighty God is here.
Usikubali chochote kikakusumbua, kikakuzuia kupokea.
Don't allow anything to disturb you, to stop you from receiving.
Amen. Usitoke kwenye kiti hapo, tulia upokee.
Don't leave your chair. Stay calm and receive.
Ukisikia jamani Benito, fahamu kwamba Mungu amekuleta hapa.
No. You should know that God has brought you here, and the enemy is not happy.
Bila shaka adui hafurahi. Anaweza akafanya chochote ili ukose kile ambacho kinaachiliwa.
He can do anything for you to miss what is released.
Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, hamna atakayekutoa kwenye nafasi yako.
But I pray for you in the name of Jesus. No one will remove you from a position.
Pale ambapo umewekwa utaendelea kuwa hapo kupokea.
You'll remain where you're placed to receive.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of the Lord Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the name of the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana Yesu wakati pastors wanakuja.
Give a hand clap to the Lord.
Anayetakiwa kuongoza mao pastors Januari, umepangana tayari. Where are you pastors? Nani anaongoza Januari?
Pastors.
Where are you? Unaongoza Januari.
Pastor Leon. Pastor Leon.
Kaa kwenye kiti chako.
Sit down your chair.
Naomba uchukue notebook yako tujifunze.
Take your notebook, let us.
Wale ambao pia wamekuja kwa mkesha, ni muhimu fahamu pia tuna kambi
Those who have come for the overnight, you should know that we are in the camp and we are going on with the camp.
ambayo tunaendelea nayo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kati yetu.
And those who are following us online, there's something God is doing in our midst.
Naamini kila mmoja unakwenda kupokea
I believe everyone will receive in the name of the Lord Jesus.
katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of the Lord Jesus.
Tunapokusanyika kwenye ibada kama hii,
As we gather in the service like this,
kuna vitu vya msingi sana vya kuzingatia
there are vital things to consider
ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiachilia.
for you to receive what the Lord has released.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanatuonyesha kuna uwezekano wa kuwa mahali penye Mungu
The scripture shows us it's possible to be in a place where God is and you don't receive.
na usipokee. Hiyo ni mbaya sana, ni hatari sana kuwa katika uwepo ambao wengine wanapokea,
Very terrible. It's very dangerous. To be in the presence where others receive, others receive,
wengine wanapokea, alafu wewe usipokee.
then you don't receive.
Amen.
Amen.
Ni hatari sana, ni hatari sana.
It is very dangerous. It is very dangerous.
Kwa hiyo usikubali kuwa kwenye uwepo ambao wengine wanapokea alafu wewe usipokee.
Don't allow yourself to be in a presence where others receive and you don't receive.
Maandiko yanasema kwenye Mathayo 13 mstari wa 58, mstari wa 58, mstari wa 58, wala hakufanya miujiza mingi huko
The scripture says, Matthew 13, verse 58, verse 58, verse 58. He did not do many miracles there because of their unbelief.
kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yesu mtenda miujiza, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye upako, Yesu mweza wa yote, alifika mahali miujiza mingi haikutendeka.
Jesus the miracle worker, Jesus the mighty one, Jesus with the anointing, Jesus who is able to do all things, came to a point he never did many miracles.
Kuna watu hawakupokea.
There are people who never received.
Tatizo halikuwa kwa Yesu, tatizo lilikuwa kwa hawa watu.
The problem wasn't with Jesus, but with these people.
Maandiko yanasema kwa sababu ya kutokuamini kwao.
The scripture shows us, because of the Unbelief.
The spirit of unbelief.
Roho ya kutokuamini.
Roho ya kutokuamini ndio roho ya kikwazo katika kupokea, ambayo kila mmoja ulioko hapa lazima uishinde hiyo roho, lazima ushinde hiyo hali.
The spirit of unbelief is the spirit of opposition in receiving. Where each one of you here, you have to overcome that spirit. You must overcome that situation.
Nisikilize kwa makini.
Listen properly.
Roho ya kutokuamini, the power is present, the anointing is present, the grace is present.
The spirit of unbelief. Nguvu ipo. Upako upo. Neema ipo.
Why you are not receiving?
Kwa nini haupokei?
Why you are not receiving?
Kwa nini hupokei?
Others, they are testifying.
Wengine wanashuhudia maisha yao yanageuzwa, maisha yao yanabadilishwa.
Their lives have been changed. Their life has been transformed. Others, they are just going deep.
Wengine wanazama katika vina vya kumwabudu Mungu.
They worship God. They feel the anointing.
Wanasikia upako, wanasikia nguvu.
They feel the power. Why you are not feeling it?
Kwa nini wewe hujisikii?
Why you are not feeling it?
Kwa nini huisikii?
Others, they are touched by the Holy Spirit.
Wengine wanaguswa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Why you are not touched?
Kwa nini wewe huguswi?
The spirit of unbelief.
Roho ya kutokuamini.
The spirit of unbelief.
Roho ya kutokuamini.
Unapokuwa ibadani, mtazame Mungu.
When you're in the service, look unto Jesus.
Tegemea kutoka kwa Mungu.
Expect from Jesus.
Usianze kuyatazama matatizo au changamoto zako.
Don't look at your problems and challenges.
Usianze kufikiri kingine nje ya uwepo wa Mungu.
Don't think any other thing outside the presence of God.
Usianze kugusana gusana na jirani, mnaanza kuzungumza vitu ambavyo havihusiani na ibada.
Don't speak things that are not concerned with the service.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your mind should always focus
Akili yako lazima izingatie katika uwepo.
in the presence, understanding that something is released.
Fahamu kwamba kuna kitu kinaachiliwa.
If you open your heart, you are receiving it.
Ukiruhusu moyo wako unapokea.
Don't accept to be distracted.
Usiruhusu ukaondolewa umakini.
The spirit of unbelief iliwafanya wakashindwa kupokea kutoka kwa Yesu.
Roho ya kutokuamini, it made them, they failed to receive from Jesus.
Wakashindwa kupokea kutoka kwa Yesu.
They failed to receive from Jesus.
Maandiko yanaonyesha,
The scripture shows us, hallelujah.
haleluya, maandiko yanatuonyesha Yesu Kristo alikuwa akiwaponya watu.
The scripture shows us Jesus Christ was healing people according to your faith.
Anawaambia kwa kadri ya imani yako pokea.
Receive.
Kwa hiyo tunapokea kwa kadri tulivyoamini.
So we receive according to the way we have believed.
Unapaswa kujua kwamba leo Yesu yuko hapa.
You must know this. Today, Jesus is here.
Mwambie Yesu, leo ndo siku yangu.
Tell Jesus, today is my day.
Maandiko yanasema Yakobo alisema sikuachii usiponibariki.
The scripture says, Jacob said, I shall not leave you if you don't bless me.
Musa alisema hatuwezi kutoka hapa uso wako usipokwenda na sisi.
Moses said, we shall not leave this place if your presence doesn't go with us. We cannot leave this place.
Hatuwezi kutoka hapa. Unamng'ang'aniaje Mungu?
How do you hold on to Jesus?
Unamng'ang'aniaje Mungu leo?
How do you hold on to God today?
Kwamba Lord, you can examine yourself.
Unaweza ukajitathmini.
You have lived years and years.
Umeishi miaka na miaka.
Some things, they don't change.
Kuna vitu havibadiliki.
You are still struggling into certain issues, stagnations, problems, confusions in family, marriage, financial, everything you around you see, things are not working.
Bado unateseka kwenye vitu, unakwamishwa, matatizo, kutokuelewa, kiuchumi, kielimu, kila mahali kuna vitu havifanyi kazi.
The life that you are living does not please God.
Maisha unayoishi hayampendezi Mungu.
The life that you are living does not please God.
Maisha unayoishi hayampendezi Mungu.
Now today is your day.
Kwa hiyo leo ni siku yako.
Don't allow any kind of heaviness.
Usiruhusu uzito wowote.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Ng'ang'anie Bwana.
Hold on to Jesus.
Mwambie leo ni siku yangu.
Tell him today is my day.
Leo ni siku yangu.
Today is my day.
Leo ni siku yangu.
Today is my day.
I'm here to be changed.
Niko hapa kubadilishwa.
If you don't touch me, I will not move here.
Usiponigusa sitaondoka hapa.
Touch me and change my life.
Niguse na ubadilishe maisha yangu.
Touch me and change my life.
Niguse na ubadilishe maisha yangu.
Overcome the spirit of unbelief.
Shinda roho ya kutokuamini.
Overcome the spirit of unbelief.
Shinda roho ya kutokuamini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Overcome the spirit of what?
Shinda roho ya kutokuamini.
Overcome the spirit of what? Of unbelief.
Shinda roho ya nini?
Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 8.
Acts chapter 13 verse 8.
Matendo ya Mitume 13 tuanzie mstari wa 7.
Acts 13 from verse 7.
Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 7.
Acts 13 from verse 7.
Roho ya kutokuamini.
The spirit of unbelief.
Roho ya kutokuamini.
The spirit of unbelief.
Kwa sababu imani ndio inakufanya upokee.
Because faith makes you receive.
Kuna imani ya kupokea na kuna imani ya kutoa.
There's faith for receiving and faith to give.
Kama watumishi wa Mungu hatujajiandaa leo kwa ajili ya hii ibada.
As servants of God, we haven't prepared ourselves today just for this service.
Tumejiandaa toka tunaingia mwaka 2025.
Since we have entered 2025, we knew we'll enter 2026.
Tulijua tutaingia mwaka 2026. Tumefunga, tumeomba, tumemsikiliza Mungu kwa ajili ya huu mwaka, kwa ajili ya hii ibada, kwa ajili ya hizi kambi.
We have fasted and prayed and listened to the Lord for this year, for this service, for this camp.
Tuna imani ya kutoa.
We have faith to give.
Hakikisha una imani ya kupokea.
Make sure you have faith to receive.
Hakikisha una imani ya hata hivyo unavyopiga makofi inaonyesha una imani ya kupokea au huna imani ya kupokea.
Make sure you have faith to receive. Even if you it shows whether you have faith or not.
Kama uko ibadani unashangaa tu hivi, inaonyesha una imani ya kupokea au huna imani ya kupokea.
If you're in the service and you're just wondering, it shows whether you have faith to receive or you don't have faith to receive.
Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 7 anasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Acts 13 verse 7. He says, it was the deputy Sergius Paulus, a prudent man,
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
who called for Barnabas and Saul and desired to hear the word of God.
Huyu liwali alitaka kulisikia neno la Mungu.
This This deputy wanted to hear the word of God.
Alitaka kulisikia neno la Mungu. Mstari wa 8.
Verse 8.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
But Elymas, the sorcerer, the interpretation of his name, withstood with them, seeking to turn away is the heart to leave the faith.
Kwa roho za giza, wachawi, nguvu za giza, mizimu, majini, mapepo, yanajua ukiamini tu yamekwisha.
You know, the spirit of darkness, witches, the power of darkness, ancestral spirits, demons, they know when you believe, they are finished.
Yanajua ukiamini tu yamekwisha, kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminie.
They know when you just believe, they are finished. All things are possible to whom we believe.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
Those things are possible to he who believes.
Amen. Kwa huyu mchawi alikuwa anamtia liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Amen. This sorcerer was giving a heart of unbelief.
Usiruhusu chochote, usiruhusu chochote kikadhoofisha imani yako.
Don't allow anything. Don't allow anything to
Nisikilize nikwambie, siku moja adui anaweza kuharibu maisha ya mtu,
listen to me. One day, the enemy can destroy somebody's life.
lakini Mungu ni zaidi.
But God is more.
Anahitaji utayari wako.
He needs your readiness.
Ukiwa tayari sasa, ukiwa tayari sasa, sio mpaka sema imefika saa 6 usiku.
If you're ready now, if you're ready now, no, no, no. Not until it reaches at 12.
Matendo ya Mitume 10:44.
Acts chapter 10.
Petro alipokuwa anasema nao, hawakungoja kuwekewa mikono.
When Peter was speaking to them, they never were laid hands.
Waliposikia yale maneno, wakajawa Roho, wakaanza kunena kwa lugha.
When they heard those words, they were filled with the Spirit. They began speaking in tongues.
Mtu mwenye imani aseme nasubiri wakati wa maombi, nasubiri wakati wa unabii.
If you have faith, he doesn't say, I wait for prayers. I wait the place of prophecy.
Akisha umeshakanyaga hapa tayari, upako wa Roho Mtakatifu unafanya kazi.
As long as you stay here, the anointing of the Holy Ghost is working.
Kuna maisha unatengwa nayo, kuna maeneo unaondolewa, unaingizwa kwenye viwango vingine, unaingizwa kwenye maisha mengine, maisha yako yanageuzwa.
There's life you're separated from. There are things you're separated from. You're entered in new dimensions. You're entered in new life. Your life is changed.
Kuna watu hawataamini, walidhani utaishia kuwa hivyo, lakini leo neema imefunuliwa.
There are people who won't believe. Why? But the grace is manifested.
Lazima uone mabadiliko.
You must see change.
Something must change.
Kitu lazima kigeuke.
Something must change in your life.
Kuna kitu lazima kibadilike kwenye maisha yako.
Today, it is your day.
Leo ni siku yako.
Not only you, but also your family.
Sio wewe tu, hata familia yako.
You are the point of contact.
Wewe ni sehemu ya nguzo.
You are the point of contact.
Wewe ni sehemu ya muunganiko.
Through you, the anointing will transform your family, will transform your members.
Kupitia wewe upako utageuza familia yako, utageuza familia yako.
Even those that are not here, but we invited them to come.
Hata wale ambao wako hapa tumewalika waje.
The power will visit them.
Nguvu itawatembelea popote walipo, ndio watabadilika.
Wherever they are, they are going to change. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba siku ya leo nisaidie, nipokee kitu kitakachonibadilisha mimi na familia yangu.
Holy Spirit, ninaomba leo nisaidie, nipokee kitu cha mimi familia yangu.
Omba kwa dakika moja. Roho Mtakatifu, ninaomba leo nipokee kitu kitakachonibadilisha mimi na familia yangu.
For 1 minute, Holy Spirit, I pray today, give me something that will change my family.
Roho Mtakatifu, ninaomba leo nipokee kitu kitakachobadilisha mimi na familia yangu.
Holy Spirit, I pray today, in my family.
Roho Mtakatifu, ninaomba leo nipokee kitu kitakachonibadilisha mimi na familia yangu.
Holy Spirit, I pray today, something that will change me and my family.
Help me to receive something that will change me and my family.
Kitu kitakacho kugeuza na wewe na familia yako.
Help me. Help.
Nisaidie, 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 nisaidie.
Help me. Help me. Help me. Oh Holy Spirit, I believe in your power.
Ee Roho Mtakatifu, naamini katika nguvu zako, naamini katika nguvu zako, naamini katika nguvu zako.
I believe in your power. I believe in your power. Help me.
Nisaidie, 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 nisaidie leo.
Help me. Help me. Help me. Today, help me. Change my life.
Nisaidie.
Change my story.
Badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu, badilisha familia yangu.
Change my family. Change my family. Malakatos kaipada.
Kaparada bayada branda da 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 ba branda gada ba gada ba gada ba la kaparada ba randa kapala gada ba randa kapala gada ba randa kapala gada ba branda kapala gada ba
Maragatusadaba. Maruzagadagaba. Magozobragadaba. Ratoseteleba. Radozagadagaba. Makasukaraba. Radozabagadaba. Radogozagadaba. Labradogozadaba. Lepradozobadaba. Lepadabozodaba. Lepradazugadaba. Rato sokatarabo.
manda kalada ba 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 Brasco palagredi, Brasco palagredia, Brasco palagredi, ele de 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 de, ele de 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 de, ele ke de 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 de, marakada ba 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 ba, marakada ba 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 ba, marakada ba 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 ba, marakada ba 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 ba.
Makadabo soterebedeba. Likarababo soterebedeba. Likarababo koperebedebo. Lepredebo soterebedeba. Lapradabo soterebedeba. Lepradabo soterebedebo. Lepradabo soterebedebo. Lepradabo soterebedebo. Lepradabo soterebedebo. Lepradabo soterebedeba. Lepradabo soterebedeba. Mandrabo soterebedeba. Leprabazosterebedeba. Leprebo soterebedeba. Lepradabo soterebedeba. Leprabo soterebedeba. Leprabo soterebedeba. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, it is established.
Imekuwa, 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 imekuwa.
It is established in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza, kwenye Biblia kuna matukio yalitokea kwenye Injili ya Yesu kuhusu imani yanayotufundisha namna ya kupokea.
Listen to me. In the Bible, the events that happened in the gospel of Jesus after about faith that teaches us how to receive.
Tukio la kwanza ni wenye ukoma.
The first event is the lepers.
Yesu aliwaombea.
Jesus prayed for them.
Tunataka kutakasika.
You want to be cleansed.
Yesu akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Jesus told them, go and show yourself to the priest.
Maandiko hayasemi kwamba Yesu alipotamka ukoma uliwatoka.
The scripture doesn't say when he spoke, the leprosy left.
Hapana. Maandiko yanasema walipokuwa wakienda ukoma wao ukawaacha.
The scripture says, as they were going, the leprosy left them.
Walipokuwa wakienda ukoma wao ukawaacha.
As they were going, the leprosy left them.
Nguvu ya Mungu ikishaingia ndani yako, unatakiwa ujue imeshaanza kufanya kazi.
The power of God, when it enters you, you must know it has already begun to work.
Unaweza mwilini ukaona mbona kama bado, lakini kadri unavyopiga hatua Januari, Februari, unaona kuna kitu kweli kimebadilika.
In the flesh, as if it not yet. As you walk, January, February, you see something has been changed.
You will find yourself you have a certain favor.
Utajikuta una upendeleo fulani.
You will find yourself you have a certain blessing.
Utajikuta una baraka fulani.
You know that you are a different person.
Utajua wewe ni mtu wa tofauti.
Something has entered in you.
Kuna kitu kimeingia ndani yako.
Amen.
Amen.
Utajua kuna kitu kimekuingia.
You'll know something has entered in you.
Alipoona aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Told them, show yourself.
Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika.
As they were going, they were cleansed.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vitamanifesti hapa hapa, utaona kabisa ni ushuhuda.
There are things that they will manifest here. You will see the testimony.
Na kuna vitu ambavyo vitamanifest ukitua Mbeya.
But other things that manifest when you go in Mbeya.
Kuna vitu unatua Moshi ndo unaona.
Others you go in motion, you see.
Kuna vingine utaviona umefika nyumbani ndio utagundua kuna nguvu nimepokea.
Others you'll see them as you arrive at home. The power you have received.
Sema nitakapokuwa naenda
Say, as I will be going, I will see.
nitaona matokeo.
I will see the results.
Aina ya pili, tukio la pili ni akida mmoja ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa, akaenda kwa Yesu.
The second event is one centurion. His child was sick, and he went to Jesus.
Bwana Yesu akasema nitakuja.
And Lord said, I will come.
Akasema no, si mimi ni mtu mwenye mamlaka, ninaelewa kuhusu mamlaka.
And he said, I have the authority. I know about authority.
Nikimtuma mtu aliyoko chini yangu anaenda, Nikituma na juu yangu ninaenda.
When I send somebody under me, he goes. And when I'm sent by somebody, I go.
Akamwambia Yesu, sema neno, sema neno.
And he said, told Jesus, speak a word. Speak a word.
Uhitaji kuja kwa wewe, sema tu neno.
You don't need to come to my house. Speak a word.
Maandiko yanasema Yesu akashangaa ile imani.
And the scripture says, Jesus was amazed by the faith.
Yule aliporudi nyumbani, maandiko yanasema hivi, akauliza alikuwa mzima saa ngapi?
When he went back home, the scripture says, he asked them, when was he healed?
Wakamwambia, akagundua ni saa ile ile.
And he discovered at the same time
Kuna vitu vinatokea saa hiyo hiyo, na hivyo vitu ni ukiliamini neno.
that things that happen at the same time, those things, if you believe the word, that's what I'm telling you.
Ndio maana nakwambia usije ukakaa hapo ukasema mpaka watumishi waanze kuniwekea mikono.
Don't stay here. I say, until the man of God lay hands on me as we speak, that's the same time.
Wakati tunaongea, hiyo ndo saa hiyo hiyo. Unaamini kuna kitu kinatokea, ni saa hiyo hiyo, maana neno limetumwa.
Believe something is happening. It is the same time. The word is sent forth.
Anasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
He says, send forth his word. He heals them. He delivers them from destruction.
Sema kwa neno la Bwana nimetoka kwenye maangamizo, nimepona.
By the word of God, I come from destruction. I am healed.
Saa hii hii ndio saa yangu.
At this time, this is my time.
Mtu
The third person was paralyzed.
wa tatu alikuwa amepooza, hawezi hata kwenda.
He couldn't go.
Ndugu zake wakambeba, wamefika wanataka kumuingiza mahali, wakaambiwa mahali pako packed, pamejaa.
And his relatives carried him. When they wanted to enter him somewhere, and the place was very packed, full, and Jesus was inside.
Yesu Kristo yuko ndani. Maandiko yanasema wakapanda, wakatoboa dari, wakamshusha, wakatoboa dari.
And they climbed up, and they removed the roof, and they laid him down. They removed the roof.
Unajua huo muujiza unaushangilia tu kwamba yule kiwete, yule aliyepooza Yesu alimponya.
You know the miracle? We celebrate that Jesus healed the paralyzed.
Lakini jiulize, vipi mtu ambaye nyumba yake dari yake ilipasuliwa?
But ask yourself, how about the house that the roof was removed?
Je, alijisikiaje?
How did it feel?
Walibebaje hiyo kesi?
How did it carry that case?
Nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Listen to me.
Kuna imani inaitwa imani jeuri.
There's faith. Faith, arrogant faith.
Ikifika kwenye kupokea, nakwambia ikifika kwenye kupokea, usiangalie gharama.
When you receive, when it comes to receive, don't look at your neighbor.
Usiangalie gharama.
Don't look at the price.
Usiangalie gharama.
Don't look at the price.
Usikae hapo umejikunyata na unajua nina tatizo.
Don't sit there. You are holding yourself and you have a problem.
Unaona bado ili tatizo halitatuliwa.
You know, this problem is not
Alafu unaona watumishi wanafunga ibada ukatulia.
your, no.
Hapana, inuka kwenye kiti chako.
Carry on your time.
Kimbia, njoo hapa. Toboa dari. Toboa dari.
The roof.
Mtumishi wa Mungu anapita.
The man of God is passing.
Mtumishi wa Mungu anapita.
The man of God is passing.
Usinyamaze.
Don't be silent.
Piga kelele kama Bartimayo.
Shout. As Bartimaeus, tell him, I want to see.
Mwambie niko hapa, nataka kuona, unirehemu.
Have mercy on me.
Jifunze kutoboa dari, upokee kilicho cha kwako.
Teach me to remove the roof, to receive what is mine.
Usijiulize watu watanionaje, itakuwaje, mimi ni mgeni.
Don't ask yourself, how will people see me? What will happen? I am a newcomer.
Hawakutaka kujua hata nyumba inamilikiwa na nani.
They never want to know the owner of the house.
Walitaka mgonjwa wao apone.
They wanted the sick person to be healed.
Walitaka mgonjwa wao apone.
They wanted the sick to be healed.
Kaa kwenye kiti chako.
Sit on a chair.
Mtu wa nne ambaye ni jambo la ajabu sana, ni jambo la ajabu sana linalotufundisha kuhusu imani, ni mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12.
The fourth person. Something very miraculous. Something very miraculous that teaches us about faith is the woman that bled for 12 years.
Maandiko yanasema alidhamiria moyoni mwake, nitakaposhika upindo wa vazi la Yesu.
He intended in his heart, when I catch the garment of Jesus.
Hakuna mtu amewahi kabla ya huyo mwanamke hakuna amewaza nikishika vazi la Yesu napona.
Before that woman, no one had that idea to touch the garment of he, the one discovered, when I touch the garment, I'll be healed.
Yeye aligundua nikishika vazi nimepona. Yeye aligundua nikishika vazi nimepona.
He discovered when I touch the garment, you can be Here.
Unajua unaweza ukawa hapa Na unasema nahitaji tumbo langu lifunguliwe.
And you say, I want my womb to be open.
Nipate mtoto.
To get a baby. To get a baby.
Nipate mtoto. Na wewe unafikiri ni mpaka mtumishi akuwekee mkono.
And you think it's until you laid hands upon.
Unafikiri ni mpaka mtumishi akuwekee mkono.
You think until the man of God lays hands on you.
Kuna mwingine anaweza kuamua tu kwenda kumbeba mtoto mwingine aliyoko hapa.
You can decide to carry another child.
Nataka ujifunze kila kitu kilichoko hapa.
I want to teach you everything here.
Unaweza kutumia kinabii kupokea unachokitaka.
You can use it prophetically to receive what you want.
Kupokea unachokitaka.
To receive what you want.
Mwanamke alidhamiria moyoni.
He intended in her heart.
Wewe umedhamiria nini?
What have you intended to?
Anza kudhamiria kitu.
Begin to intend.
Nini ambacho unasema nikikifanya leo, kikifanyika leo, historia ya maisha yangu imebadilika.
What you say when it is done today, the history of my life will be changed.
Dhamiria kitu moyoni mwako.
Intend something in your heart.
Dhamiria kitu moyoni mwako.
Intend something in your heart.
Dhamiria kitu moyoni mwako.
Intend something in your heart.
Kwenye kitabu cha Yakobo, maandiko yanasema ile sura ya 5, mtu mwenye shaka, mtu mwenye shaka,
In the book of James, the scripture says, verse chapter 5, he who is a man that is full of doubt.
Yakobo sura ya kwanza, sorry, ule mstari wa 5 na wa 6.
James chapter 1 verse 5 says, James 1 verse 5.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalopelekwa huku na huko.
A person of doubt is like a the tides.
Maandiko yanasema lakini mtu kwenu akipungukiwa na hekima, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, mstari wa 5, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa.
If anyone lacks knowledge, wisdom, if anyone lacks wisdom, verse 5. If anyone lacks wisdom, let him ask of God that giveth all men liberally, and not be given him.
Lakini mstari wa 6, mtu anasema mstari wa 6, mtu anasema lakini, sema lakini, sema lakini, anasema na aombe kwa nini?
Verse 6. Verse 6. But let him
Kwa imani, pasipo shaka yoyote.
ask what? In faith, nothing wavering.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
For he that wavers is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed.
Mashaka ni adui wa kupokea.
Doubt is the enemy of receiving.
Marko 11.
Mark 11.
Marko 11.
Mark 11.
Marko 11.
Mark 11.
Mstari wa 23.
Verse 23.
Marko 11.
Mark 11.
Mstari wa 23 na wa 24.
Verse 23 to 24.
Mwenye shaka, mashaka yakisha kuwepo, ni vigumu kupokea.
He who doubts, when doubt is there, it is difficult to receive.
Ni vigumu kupokea.
It is difficult to receive.
Tusome ile andiko.
Let's read the scripture.
Anasema hivi, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asifanye nini?
It says, verily I say unto you, whosoever shall say to this mountain, be removed and cast into the sea, and shall not doubt in his heart, shall not what?
Wala asifanye nini?
Shall not what?
Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
But believe that the things he speaks shall come to pass. He shall have whatsoever he says.
Usione shaka.
Don't doubt.
Usione shaka.
Don't doubt.
Usione shaka.
Don't doubt.
Tumeona Mungu akifufua wafu.
We have seen God raise the dead.
Tumeona Mungu akiponya wenye HIV.
You have seen him heal the HIV patient and open the barren women.
Tumeona Mungu akifungua matumbo ya watu waliofunga. Tumeona Mungu akiunga mifupa.
We have seen God joining bones and doing some strange things.
Tumeona Mungu akifanya mambo ya kustaajabisha. Usione shaka.
Don't doubt.
Kama alifanya kwa wengine, amini itokee na kwako.
If he did it for others, believe it will happen to you.
Kama alifanya kwa wengine, amini itokee na kwako.
If he did it to others, believe and let it happen to you.
Kama alifanya kwa wengine, amini itokee na kwako.
If he did it to others, believe and let it happen to you.
Katika jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus.
Sikiliza nikwambie, jambo la kwanza nimekwambia ni imani.
Listen to me. Number one, I told you, it is faith.
Usikubali roho ya kutokuamini ikakutawala ukiwa kwenye ibada.
Don't be ready. The spirit of unbelief to govern you.
Mashaka tu kidogo.
Small doubt.
Ndio maana wanafunzi walifika mahali wakasema kabisa, Bwana utusaidie kutokuamini kwetu.
That's what the disciple says, Lord, help us with our unbelief.
Amen.
Amen.
Tusaidie kutokuamini kwetu.
Help our unbelief.
Sasa ninakusihi, amini upokee.
I ask you to believe for you to receive.
Amini upokee.
Believe for you to receive.
Amini upokee. Jambo la mwisho, Mathayo 10:40.
Believe for you to receive. And the last thing, Matthew chapter 10 verse 40.
Maandiko yako wazi.
The scriptures are open.
Yesu anasema wapokeeni, anipokea mimi.
Jesus says, receive. He who receives you receives me.
Anipokea mimi, ampokea aliyewatuma.
He who receives me receives he who sent me.
Sikiliza nikuambie, unavyompokea mtumishi wa Mungu ndivyo unavyompokea Mungu, ndivyo unavyompokea Yesu.
Let me tell you, the way you receive the man of God is the way you receive God. Is the way you receive Jesus.
Nazungumzia mtumishi wa Mungu.
I am speaking of the man of God.
Nazungumzia mtumishi wa Mungu.
I speak of the man of God. I speak of the man of God.
Nazungumzia mtumishi wa Mungu.
The man of God.
Mtumishi wa Mungu. Yesu anasema wapokee ninyi, anipokea mimi.
He who receives you receives me.
Kwa lugha nyingine, awakatae ninyi, anikataa mimi.
He who rejects you rejects me.
Naye anipokee mimi, ampokee aliyenituma.
And he who receives me receives the one who sent me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukiamini, ukiamini kwa mtumishi wa Mungu, kwa maana ya kuamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, akinigusa nimepona.
If you believe, if you believe in the man of God, believe that this is the man of God. When it touched me, I'm received.
Imani huwa inataka uweke nadhiri.
Faith wants you to put a vow.
Imani inataka unuie.
Faith wants you to intend in your heart.
Unuie kwamba today just a single touch will change my story.
To intend in your heart. Mguso mmoja unageuza maisha yangu.
A single touch will change my story.
Mguso mmoja unageuza historia yangu.
Will change my destiny.
Unageuza biashara yangu.
Amini vile unavyompokea mtumishi wa Mungu ndivyo unavyompokea Yesu.
Believe the way you receive the man of God is the way you receive Jesus.
Ndivyo unavyompokea Mungu.
Is the way you receive God.
Ni kanuni ya kiroho.
Is the spiritual principle.
Ni watu wengi wanakosa miujiza yao, wanakosa lile ambalo Mungu alikusudia walipokee kwa sababu ya vile wanavyowapokea watumishi wa Mungu.
A lot of people, they miss their miracles. They miss what God intended them to receive because of the way they receive the men of God.
Kila kitu mtumishi wa Mungu anachokisema ni cha kiroho, ni cha kiimani.
Whatever the man of God says, it is spiritual, is faith.
Kila kitu mtumishi wa Mungu anachokifanya ni cha kiroho, ni cha kiimani.
Whatever the man of God does, it is spiritual and is of faith.
Hupaswi kuipuuza.
You shouldn't ignore.
Your life is about to change in the name of Jesus.
Maisha yako yatageuka. Yanakaribia kubadilika kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu.
Raise up your hands.
Radosa fakila gadagalabaladaba.
Bradasco pambelasquadida.
Zapragadaba.
Basalanta bagabada.
Mshukuru Bwana Yesu.
Thank Jesus.
Simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana Yesu.
Pray and thank the Lord Jesus.
Simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana Yesu.
Stand up on your feet and give thanks to Jesus.
Kila moja, mshukuru Bwana Yesu.
Everyone give thanks to Jesus.
De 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 shala. Mwambie Baba asante.
Maladabayadabazota.
Najua umenileta leo kwa makusudi yako.
I know you brought me today for your purpose.
Najua umenileta leo kwa makusudi yako.
I know you brought me today for your purpose.
Najua umenileta leo kwa makusudi yako.
I know you brought me today for your purpose. I know you brought me today for your will.
Najua umenileta leo kwa mapenzi yako. Najua umenileta leo kwa makusudi yako.
I know you brought me today for your purpose. I know you brought me today for your will.
Najua umenileta leo kwa mapenzi yako. Baba nakushukuru.
Father, I thank you.
Baba nakutukuza.
Father, I exalt you.
Baba nakushukuru.
Father, I thank you.
Asante Bwana.
But thank you, Lord.
Mwambie Bwana, ninakuamini wewe.
Thank you, Lord. I believe in you.
Hofu na mashaka havitakaa ndani yangu.
Fear and doubt shall not dwell in me.
Mwambie Bwana, ninakuamini wewe.
Tell him, oh Lord, I believe in you.
Hofu na mashaka hazitakaa ndani yangu.
Fear and doubt shall not dwell in me.
Mwambie Yehova, ninakuamini wewe.
Tell Jehovah, I believe in you.
Hofu na mashaka hazitakaa ndani yangu.
Fear and doubt shall not dwell in me.
Mwambie Yesu, ninakuamini wewe.
Tell Jesus, I believe in you.
Hofu na mashaka hazitakaa ndani yangu.
Fear and doubt shall not dwell in me.
Sema Yesu, ninakuamini wewe.
Tell Jesus, I believe in you.
Wasiwasi hautakaa ndani yangu.
Fear and doubt shall not dwell in me.
Ninakutumaini wewe. Nina uhakika kwa.
I believe in you. Fear and doubt.
Omba, mwambie Bwana, niko hapa.
Pray, tell Jesus, I'm here.
Mimi nakuamini wewe. Lord, I'm here.
Brada da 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 ba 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 boska ba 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 ba.
I believe you. I believe in your power. I believe in your power.
Marada ba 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 ba.
Ratos felida, baratos kokida, ebradozoste, ekletozida, ratosozite, evredozida, likretoze, ebredozida, abradozeste, ikoragida, likrebozeste, evarante, saprakate, likujasta, egragarata, ezatrabada, yakrabarana, malekastapaha, ebratozeida, berato selenta, egija kalandra, ebradabozida, epredebozozido, epredebozosta, epratalandra, evratozeste, likapaya, yazabradaba, yabrazadaba, lebradogoba, mazabradaba, marato sehida, berato dozida, belepredegida.
Ninaamini katika nguvu yako. Brada de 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 boska ba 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 ba. Randa da da ba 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 ba. Marakada ba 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 ba. Manda kabragada ba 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 ba. Marada ba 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 ba. Mabragada ba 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 ba. Marada da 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 ba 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 ba. Mambragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Mandragada ba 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 ba. Ela ba ba bale. Ela ba ba balea.
Give thanks to the Lord.
Ela ba.
Give thanks to the Most High.
Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana Yesu.
Mshukuru Bwana Yesu.
Give thanks to Jesus.
Be bozosta barato kozida leka barabadaba ya prada bozaste hida mandra bazaste le prada kata likaparato esofesezida erato solanta ekapayandre epredosete likabosetakai ekredozida ba eprada zatakaba mandra bazaste le pratakato kayatu zaba ya praduzaba le predosefida mandra bazaste hida marato kopala maandra bozaste
Brakapalata, Marada bazota, Marakada bazoto logodoba, Mambragada bazota legabagadagida, Maradoza palada, Maradoza palada, Maradoza palada, Evarakapala katali, Mande de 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 ba, Mande karada bagadaba, Manda karadaba, Manda kapala gadaba, Manda kapala gadaba, Evarato zoba, Evarada boza kapaladida, Marada bakayadaba, Mantala kabagadaba, Mantala kabagadaba, Mantala kabagadaba, Rada da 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 da, Rada da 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 da, Rada da da.
le baraka sofada yando sepredegaba rato sipredeba ebrada uzaprata maandra bakatela masaka degida merado se idabai. Nyosha mkono wako juu kila moja.
Raise up your hands.
Sema, Mungu Baba, ninajiunganisha na nguvu zako kwenye uwepo huu, na ninawaunganisha ndugu zangu wote na neema yako na nguvu zako kwenye uwepo huu.
Say, Oh Lord God, I connect myself with your power in this presence, and I connect all my relatives with your grace and your power in this presence.
Nikiwa hapa, nguvu zako ziwafikirie katika jina la Yesu.
And when I'm here, let your power meet them in the name of Jesus.
Ukiwa umenyosha mkono wako juu, nataka uombe kwa dakika 5.
As you're raising your hands,
Taja majina ya ndugu zako, wazazi wako. Yaani ukiwa unaomba, yataje kwenye, waunganishe tu.
mention the names of your relatives. Connect them.
Wataje majina yao.
Mention the names.
Wataje, mwambie Bwana watembelee, wafikirie, waguse, watembelee, wafikirie, waguse, watembelee, wafikirie, waguse, watembelee, wafikirie, waguse.
Mention the names. Touch them. Touch them. Touch them. And visit them. Touch them. Visit them.
Pray, pray, pray in the name of Jesus.
Omba, omba, omba kwa jina la Yesu.
Rababo zoste rabaraba.
Rada da da ba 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 ba.
Mandrabazoste kitia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Makalia da ba zoto palada. Kwa jina la Yesu.
Lekabasosta.
In the name of the Lord Jesus.
Radobozoste. Evradogosta.
Kapalados kapala kabagadaba.
Makozozoste. Ebredogosta.
Maradi baradiba.
Lakradozoste. Efredogosta.
Malaka bagados kabagadida.
Lepradozoste. Mandrabogoste.
Malada bayadaba.
Ekragarato. Palahasta.
Malada bayadaba.
Taja ndugu zako.
Malada bayadaba.
Wataje ndugu zako.
Malada bayadaba.
Taja kwenye uwepo.
Kalabagadaba.
The power of God is visiting them.
Nguvu ya Mungu inawatembelea.
The power of God is visiting them.
Nguvu ya Mungu inawatembelea.
The anointing of the Holy Spirit is visiting them.
Upako wa Roho Mtakatifu unawatembelea kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Pray.
Omba, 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 omba.
Pray. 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 Shalabastaba.
Kalabasata lagaba.
Masufararaba.
Brakalabasata lagadaba.
Mashagaragarabarabo. Magarabarabarabu.
Oh, yeah.
Lebradabosa,
Manda kalada bagadaba.
barabosa. Pray, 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 pray.
Labra. Omba, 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 omba.
Pray. Mention their names.
Omba.
Mention their names.
Taja majina yao.
Mwambie Mungu nataka wabadilisheje.
Tell God I
Mwambie Mungu nataka wafanyeje. Mwambie Bwana.
tell the Lord.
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 Ralos.
Marada bagada bagadaba.
Leva zuazada. Jada gabanabo.
Rada bagada bagadaba.
Rata sadaba. Taja jina la mke wako.
Mantalaga bagadaba.
Taja jina la mme wako.
Raboza bagadida.
Taja watoto wako.
Malaka bagadaba.
Taja wazazi wako.
Mention your parents.
Taja dada zako.
Mention your parents.
Taja kaka zako.
Mention your relatives.
Mwambie Bwana.
Tell the Lord.
Mwambie Bwana.
Tell the Lord.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Dozua vadadozua. Vagadozua vadadozua. Vadogozua vadadozua. Radovozua vagadozua. Libradozua gadagazua. Pray.
Omba.
Libradabozua.